Ya Mkristo wa kweli vinajulikana kwa kweli, unakuta hao kweli wameokoka kweli kweli, kama nilivyoimba wimbo huu nilivyoimba hapa, nimeokoka, nimeokoka na furaha. Safari ya kwenda mbinguni ni ya mtu binafsi. Sisi tunawakilisha, sisi ni kama vile zile daraja, tunapitisha daraja, tunakuonesha ukweli uko wapi. Na ndio maana hata kwenye udereva wanaweka sheria zao. Ukipita kuwaru, ukipita kuruje nini wanakupa nini? Si wanakupa tike? Rouge chile yale rouge ziko hapo, rouge ziko hapo. Upite kwanza muruje na polisi iko hapo. Sasa hivi anakupashia una trop inaenda na sasa $50 ya kuweka. Si unaona huko? Ndio sheria hizo, sheria za dunia hizi. Sasa kwa sababu gani hatushiki sheria za dunia? Tunazishika hivi. Sasa sheria za Mungu kwa nini hatuzishiki? Na tunajiita sisi ni wa kwenda mbingu, na tunajiita sisi ni Wakristo wa kweli. Wapi tunaelekea ndugu zangu? Sikiliza, kipindi watu wanapoanza enda Ulaya huko, watu wengi walisindikizwa, si ndio hivyo? Unakuta mtu anasindikizwa na wengi kabisa, lakini wanaoenda ni wangapi? Wachache. Utakuta watatu wanne ndio wanapoenda. Sisi sote tulisindikizwa hivyo. Utakuta na vikundi wanapiga na mangoma, wengine wapiga mpira, wengine wa kanisa, wote wanakuja kumpeleka. Wanaoenda ni wanakuta watu maelfu wanamsindikiza. Wanamsindikiza. Utakuta wanapokwenda pale ni watu wangapi? Wanne aiza watatu. Je, jiulize na wewe. Huko msindikizi aiza huko wa kwenda mbingu. Jiulize. Ulimsindikiza mocho ile wale bawia. Jiulize siku ya leo kama huko msindikizo wa kusindikiza aiza na wewe huko wa kwenda. Sikuko nani mbili hapo ziko tofauti. Kuko msindikizi na ambaye anayokwenda safarini. Je, wewe huko msindikizi wa kusindikiza aiza wewe huko ambaye unaenda safarini? Swali hilo ni la kwangu mimi na wewe tujiulize. Huko wa kwenda aiza huko unasindikiza. Bwana Yesu atuhurumie sana. Na wengi waliokuwa leo ni wasindikizi ndani ya makanisa. Hawajui wanachokifanya. Hawajui wanachokifanya ndani ya kanisa. Wanaenda tu elelele, elelele, hawajui wanachokifanya. Hawajui ndani ya makanisa, hawajui. Wengi ni wasindikizi tu, wanakuja kusindikiza. Utakuta ni wawili watatu ndio wana safari ya kwenda. Tugeuke ndugu zangu. Tugeuke, tusiwe wasindikizaji. Ukiwa msindikizaji ndani ya kanisa ni ole kwako. Lakini ukiwa msafiri ndani ya kanisa, ufalme wa mbinguni ni wa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ufalme wa mbinguni ni wa kwako. Na walio wengi sana ndani ya kanisa wanakuja kusindikiza tu, hawajui wanachokifanya. Hawajui. Na ndio maana tunauliza hata mabiblia kila wiki, tunauliza Biblia wangapi? Wawili, watatu. Na tuko masalasini, mahamsini. Haujui unachokifanya sasa, haujui. Biblia yako ndo siku ya kanisa ndo sasa unaipiga hivi papa papa papa. Kutoa vumbi ndo anafanyaka hivi hivi. Iko hapa wiki yote hii. Kuna hata kusoma. Mbona imejaa vumbi kabisa. Ndo siku ya Mungu sasa ndo kujua niende wapi. Lakini vya kidunia vinakubeba sana. Vya kidunia ndo hauwezi ukakosa kabisa vya kidunia. Lakini vya kimungu sasa ni hatari. Je, uko msindikizi aiza wewe ni msafiri? Kila mtu hilo swali ajiulize ndani ya moyo wake. Ndani ya moyo wako jiulize. Ujiulize siku ya leo, mimi na wewe tujiulize wapi tunapoenda na Ukristo, na tunajiita sisi ni Mkristo. Ndio maana ili somo nimeliweka kabisa kwa sababu ili mtu ajulikane tabia yako ni tabia ipi. Tunajiita Wakristo tunapokuwa hapa. Tunapotoka hapo tu basi Ukristo wetu umeishia hapa hapa. Shika sana ulicho nacho.
Shika sana ulichokuwa nacho ili shetani asikupokonye. Utakuta mtu yuko ndani ya kanisa miaka 10, miaka 20, lakini ni kama vile mtoto mdogo. Ni kama mtu ambaye angali anatoka kuzaliwa leo, kesho. Na watu wanahubiri, na watu wanaambiliwa ukweli, na watu wanaambiliwa njia mzuri, lakini ni kama vile mtoto mdogo. Unakuta mtu yuko miaka 20, miaka 50, miaka 30 ndani ya kanisa, lakini ni kama vile mtoto mdogo, hatembei kabisa wala hayatambaa. Wapi tunaenda? Huko miaka 10 lakini bado huko msindikizi ndani ya kanisa. Huko msafiri. Huko msafiri unakuja kusindikiza wale wanaosafiri. Siku ya leo ugeuke. Siku ya leo ugeuke. Siku ya leo ugeuka. Kuna mambo matatu ambayo yanahitajika wewe kufanya. Unapokuwa Mkristo, tabia yako ijulikane kwanza. Ya kwanza uzaliwe mara ya pili, kama jinsi Nikodemo alivyo, nifanye nini ili nizaliwe mara ya pili? Ya kwanza uzaliwe mara ya pili. Kwa sababu kuna mtu anazaliwa kimwili na anazaliwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kipindi unapozaliwa mara ya pili, unakufa na Yesu na unafufuka na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Na unapozaliwa, tabia ya zamani yote imebaki, twende na tabia mpya. Lakini Wakristo wa leo wanaona ubatizo kama vile mzaa. Hilo ni jambo la kwanza, kuzaliwa mara ya pili. Jamani, mtu anapozaliwa mara ya pili, maana yake tabia vile vyote, vitabia tabia, vimambo mambo, vyote ni lazima vibaki. Kama vile mwimbaji anavyoimba, shetani umebaki nyuma, anaenda na Yesu. Vile vyote ulivyokuwa navyo vyote vibaki, twende na Yesu Kristo wa Nazareti, ili mwisho wako. Na ndio maana Biblia inatuambia heri mwisho kuliko mwanzo. Mwisho wako mwanzo, kama ulianza mwanzo mbaya, mwisho wako uende kuwa mzuri. Itakuwa ni ole sana. Kila siku ulitoa sadaka yako, ulipoteza muda wako, alafu katika kitabu kile cha hukumu ujionekane jina lako liko kule. Itakuwa ni ole sana. Muda wako umeupoteza bure tu, haujui unachokifanya. Bwana Yesu aturumie sana.
Huruma.
Bwana Yesu aturumie sana, tuitike.
Atusaidie
Ni ole sana Wakristo wa leo, wapi tunaelekea?
ili tufike.
Huku msindikizi unaenda kusindikiza watatu ambao wataenda leo, unakuja kusindikiza wawili ambao wataenda leo. Village mzima inasindikiza sente ya sente mzima inaenda kusindikiza aeroport, inaenda kusindikiza wanaoenda kwa aeroport. Ndio sasa tukiona bikwele echi kwa watu wale watu tunaona kabisa watu wanasindikizwa. Utakuta wanaoenda ni wachache, na ndio gisi vitakuwa hivyo hivyo. Jiangalie, wewe ni msindikizi, aidha wewe ni unasafiri. Geuka ndugu yangu, muda bado upo. Neno hili bado tunalizungumzia hapa, lakini kuko kipindi utalitafuta utaliona. Neno hili bado ungali unalisikia, lakini kuko kipindi hata Biblia haitaonekana. Na ndio maana tunalazimisha watu wawe na mabiblia. Biblia za simu zitaisha, zitaisha. Mambo yanageuka. Mambo yanageuka leo, kesho, kesho yake yanageuka. Kwa hiyo tugeuke ndugu zangu. Jambo la pili ni kukua kiroho. Kukua kiroho. Si mtu anapozaa mtoto wake ni lazima akue kiroho. Kuna kukua kiroho ni kuzingatia yale wachungaji wanavyokuambia, kuzingatia yale unayoyasikia kwa baba yako wa kiroho. Kukua kiroho ni Kupandisha ni kupanda viwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukua kiroho ni kupanda viwango. Mfano wa mtoto mdogo anapokuwa, amekuwa mtoto, anaanza kutambala, anaanza ikala chini, si ndio hivyo? Mtoto akizaliwa anakaa chini, anaanza kutambala, anaanza kunywa bui, anaanza kula mpaka ukali. Na ndio gisi tunafananishiwa hivyo hivyo sisi, tabia ya Mkristo wa kweli. Tuendelee kuwa kiroho, usiwe kisheta pale pale. Ukiambiliwa hata kusimamia sijui. Ukiambiliwa hata kufanya chochote sijui. Sasa wewe ni mtu gani? Ni mtu gani? Tabia yako ni tabia ipi? Tabia yako wapi inaelekea? Na tunaambiliwa Mkristo ni shujaa. Shujaa, shujaa hujitokeza. Sio mpaka tuambie mtu shujaa. Ukiona hapa kuna kosa mtu, wewe jitokeze tu. Muda ukienda na msimamizi hajafika, wewe jitokeze tu. Hata mchungaji wako, hata baba yako akiroho akasema huyu mtoto wangu amekuwa sasa. Huyu amekuwa sasa. Tumeweka siku ya nne hapa kwa ajili ya kufunza watu hapa. Tunaona kijana ndio nani huyu? Huyu. Ule ndipo anakuya tu. Ndio nani baba? Ismail. Ismail ndo anajali tu, ndo anakuya, anajua kipi anakifanya. Na kesho mkiona anakuwa kiroho, anakuwa, hili itakuwa furaha sana. Itakuwa furaha sana. Kwa sababu kuko kipindi mimi mchungaji sitakuwepo, wengine hata kuwepo. Nani atasimama? Kuko kipindi tutasafiri, muda wa wiki tutaenda, tutakaa huku wiki mzima, tutakuwa huku. Kama tutaenda watu watatu wanne wa kanisa hili, mimi mchungaji, wengine wengine, sasa litabaki na nani hapa? Na tutatoka kule mpaka Jumapili ndio kufika hapa. Wapi? Kama hakuna shujaa wa kujitokeza, si kanisa haitaingia. Kanisa haitaingia. Sasa kwa ajili ya mimi sipo, mchungaji hayupo, wengine hawapo, kanisa likose kuingia. Si utaona kama ni kanisa la uchanga sana. Na watu wapo, tunawahubiri, tunawaambia ukweli wa kesho yako. Jamani, kuwa Mkristo wa kweli ni raha kubwa. Mimi hili neno nalisemaka muda wangu wote niliopoteza huko huwa ninaulilia. Muda wangu niliopoteza huko nyuma hivi ninakuwa ninaujutia. Kwa nini nimeupoteza? Kwa nini nimeupoteza? Kwa nini umepotea? Ninaanza ulililia, naanza kulia. Hata niko sehemu fulani nakaa peke yangu nakaaka hivi, nakumbuka muda wangu wote nilipoteza kwa nini? Nilikuwa na mimi naenda kanisani kama vile msindikizi. Msindikizi naenda kusindikiza. Na wewe siku ya leo ugeuke, usiwe msindikizi. Uwe mwenye kusafiri. Wewe wa kusindikize sasa wewe. Itakuwa ni furaha sana. Jamani, Wakristo wa leo tugeuke, tugeuke, tugeuke. Usiwe kama mtoto wa miaka, mtoto mdogo ambaye angali anatoka kuzaliwa. Tugeuke. Tugeuke. Kukua kiroho ni kupanda meskalier. Tunaweza kuona kule yulu, unataka kupanda mpaka kupanda meskalier. Si ndio wanapandaga hivi? Bale balo bitaje. Meskalier ya pale kwangu kwenda pale, tunapanda eskalier ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka unafika kule mwisho, unafika kule. Si ndio wanapanda? Na kukua kiroho ni hivyo hivyo. Unapanda meskalier ya kwanza, ya pili, ya tatu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Leo ni huruma tu. Leo ni huruma. Ya tatu ni kusafisha, kusafisha. Ya tatu ni kusafisha. Kuvaa mavazi mazuri. Kuvaa mavazi mapya kila siku itwao leo. Kuvaa mavazi mapya. Polo unataka watu mwanzo wa uchafu. Kuko nani ambaye anaweza kuvaa nguo ya uchafu ndio akuye naye kanisani? Aiza nani anapenda mtoto wake avae nguo ya uchafu aende nayo shuleni? Nani? Unaanza kumwangalia kunywele, nywele zina Kama ndo kushingwa vizuri, kama ni kunyoa nyoa, unakuta nguo iko propre, pantalo propre, kilato propre, shorts propre. Na ndio sisi tunatakiwa na sisi hivyo hivyo kuvaa mavazi mapya itwao leo. Sio nguo hizi ambazo tunazozivaa, hapana, sio hizi nguo. Kujitakasa kila siku, uwe unajitakasa kila siku itwao leo, ndio mavazi mapya ya Mkristo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuvaa mavazi mapya ni kujitakasa kila siku itwao leo. Watu wengi wanatenda mambo mengi, lakini hawajui kujitakasa, hawajui kutakasa, hawajui. Na Biblia inatuambia kufanya kosa, kurudilia kosa ndo kosa. Unakijua hiki kabisa unachokifanya ni kosa, lakini bado unarudilia leo, kesho yake ni hicho hicho, kesho. Wewe hivyo kabisa, tabia yako kabisa ni ya Mkristo wa kweli wala ni ya Mkristo? Wala wewe ni mtu ambaye unakuja kusindikiza, hujui unachokifanya, haujui. Na ndio walio wengi wako hivyo ile ile ukade, hatujui tunachokifanya kanisani, hatujui. Afadhali niitwe Mkristo tu, niitwe Mkristo, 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 Mkristo. Tusiitwe Wakristo wa jina, tu Wakristo wa vitendo na matendo. Tusiitwe Wakristo wa majina. Na ndio maana walio wengi wanabii wa uongo wanapokuta, ndio maana unakuta wanabii wa uongo wanapeleka watu wengi sana. Na ndio maana unakuta kulisha kwa chumvi ya upako, kofi ya upako, Kofi ya upako, mafuta ya upako, mswara wa upako, Chumvi ya Israeli ya upako, Yesu wa Nazareti, wapi tunapoelekea?
Mafuta ya upako, Biblia nani?
Biblia ya nani inasema hivi? Wanabii wa uongo watapotosha watu wengi. Wanabii wa uongo watapotosha watu wengi. Wapi tunaelekea? Vijana, tulisikia wimbo ulioimbwa hapa, wimbo ambao tulioimbiwa hapa na hao waimbaji wetu, wimbo ule. Ujana wako unaupeleka wapi? Ujana wako huku, ujana kwa ajili ya kusindikiza aiza juu ya kusafiri. Ujana wako ni huruma sana, huruma sana, huruma, huruma, huruma. Ni huruma sana, huruma wa Kristo wa leo ni huruma, huruma. Mchungaji alisimama hapa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya somo la kutoa. Kwa ajili ya somo la kutoa hapa. Lakini wachache vijana wetu kweli, huku Mkristo wa kweli tulimwibia Mungu siku nyingi sana. Siku nyingi mchungaji akahubiri hapa, tulimwibia depuis tungali Afrika tunamwibia Mungu. Sasa hapa bado wewe umeshakuwa na mshahara, lakini abiendi wewe ni tabia yako ni ipi? Jamani, yani kuna mambo ya kuonyesha kabisa huyu hiko Mkristo kwa sababu hajui anachokifanya, hajui anachokifanya, hajui. Tunamwibia Mungu kila wakati, kila wakati, hatuweke hata sehemu ya 10 tunamwibia Mungu, tunakula kula tu. Hizo baraka utazipata wapi? Zile baraka utazipata. Mchungaji, wangapi walioweka zile envelope?
Ni watu sita.
Watu 6. Ni huruma. Na ndio waliopata baraka. Si unaona wachungaji waliziombea hizi zile envelope, waliziombea. Hao ndio walipata baraka. Usifikiri yale maombi yalienda bure. Tutampa hizo faraka ni mchungaji ende bobo uliecho. Si ndio wengi wanavyosema? Hasa vijana wanaongea sana mambo kama hayo. Tugeuke jamani. Mimi sijakula hata pesa za kanisa, hata senti. Hapo chikio washikio mwenyewe. Na shile na draw hiyo endecho.
Ni watu watano tu, mchungaji.
Watu watano ndio waliweka.
Hakuna kusema, ni watu watano.
Ni watu watano ndio waliweka zile envelope.
Jamani, tugeuke jamani. Ndugu zangu waliokuwa siku ya leo hapa, usiwe msindikizi. Usiwe msindikizi ndani ya kanisa. Wewe wakusindikize, wewe wakusindikize. Na walio wengi leo wanapenda kuja kusindikiza tu kwa sababu hawajui wanachokifanya ndani ya kanisa. Na leo, siku ya leo, tunataka sasa ili mupate kugeuka. Mupate kugeuka yale ambayo tunayosema leo, kesho yale ndio yatatuma na wewe kesho uonekane kama mimi na mimi nimesikia. Na ndio maana Maria na Martha kipindi Yesu alivyowatembelea, umoja alishurukia na mambo mengi huko tu, eh? Umoja alienda kujishirikia na mambo ya jikoni, lakini yule aliyokuwa mwerevu alisimama ndani ya miguu ya Yesu. Martha na Maria. Lakini kuna umoja alisimama ndani ya miguu ya Yesu, na huyo aliyosimama alichagua fungo njema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe fungo gani unalolichagua? Wala wewe ni yule ambaye anakuja kanisani na hujui unachokifanya. Maria alichagua fungo njema, Maria alichagua fungo njema. Lakini Martha ambaye alijishughulisha na mambo ya jikoni tu, mambo juu ya kula tu huko huko. Hakujua kinachoendelea. Hakujua. Lakini yule ambaye alisimama miguuni mwa Yesu alipata baraka za Yesu. Na wewe uliokuwa siku ya leo, simama ndani ya miguu ya wachungaji. Simama ndani ya miguu ya wale ambao wanataka kujua ya kesho, ili zile baraka na wewe ubaki nazo, ili yale wachungaji wanayosema, ili na wewe ubaki nayo. Sisi kesho tutaondoka, kanisa hili litabakia la vijana, na vijana ni wale ambao wanalishika, wanalisikia na kulishika neno la Mungu. Usiwe kijana wa kutoka na kuingia ujue unachokifanya. Utakuwa kama vile hao walioongelewa hapa, ni unakuja kusindikiza, haujui unachokifanya. Tusiwe wasindikizaji ndani ya kanisa. Sisi watusindikize, sisi ndo wasafiri sisi. Mtu tokyo mwana betose batu aswa bula baki bose bale makene. Wote wako na furaha furaha. Wote wana furaha kabisa. Hata sisi kipindi tulipokuja, sisi ambao tunasindikizwa, tuko na furaha, kila mtu na begi yake, anavaa vizuri. Hapo hivyo hapendi kabisa mtu akusogelee, sogea kule, unavaa ile nguo ya kama itakuwa ya milioni ngapi, unavaa kilato cha ajabu, unapiga miguuni. Unajisikia raha kusindikizwa. Unakuta watu, wewe mwenyewe unaangalia nyuma, watu umati hivi unanisindikiza. Ni raha. Na safari ya kwenda mbinguni ni hivyo. Jiulize. Huko msindikizi wala huko msafiri wa kwenda moja kwa moja. Msafiri ni yule ambaye anayeenda moja kwa moja. Lakini yule wale wanaosindikiza wanakuja kubakia tu kipindi wanaona anapanda ndege, anapanda gari. Wanabakia, wanabakia wanalia, unabaki. Na ndio gizi safari ya kwenda mbinguni itakuwa hivyo hivyo. Wengine wataenda kurudi, wataenda kusimama katika pale, katika kile kitabu cha hukumu. Wewe utakuwa ungeni wa nani? Sadaka yako ulitoa, mambo mengi uliyafanya, muda wako uliotoa, je, sikujui? Itakuwa ni ole sana kuambiliwa sikujui siku hiyo. Itakuwa ni ole sana kuambiliwa sikujui. Jitakase, takasa mavazi yako siku ya leo, takasa njia zako, takasa unachokifanya. Ujumbe huu umekuja kwako, kwangu na kwako, ili tupate kugeuka, ili tupate tabia zetu zipate kuwa tabia za mwenendo wa Mkristo wa kweli, zisikuwe tabia za kuitwa tabia za Mkristo wa kweli na tabia zako hazifanani kabisa. Itakuwa ni ole sana. Kipi unakifanya? Na sisi sote hapa tuko kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Mwisho wako uwe mwisho mzuri. Mwisho wako uwe mwisho mzuri kuliko mwanzo. Mwanzo wako kama ulijutia, mwisho wako usijutie. Ndoa yako kama ilikuwa mbaya huko nyuma, mbele zako ndoa isijutie. Watoto wetu ni lazima watoto wetu tuwafunze safari ya kwenda mbinguni.
Kama vile tunaambiliwa Injili inaanza Yerusalemu na Yudea na Samaria. Tufunze watoto wetu neno la Mungu. Na ndio maana wasiofunzwa tunawasikia mambo mengi wanayoyafanya huku njiani, huku nje. Lakini mtoto ambaye amefunzwa, amesikia neno la Mungu kama hili tunaloliongea, ni mtoto ambaye anakasha kulishika, la kusikia na kulishika na kulitembelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Wakristo wa leo hawapendi hata kusikia neno ambalo, hawapendi hata kusikia juu ya dhambi. Juu ya dhambi hawapendi kabisa. Ukiambiliwa juu ya dhambi, problem inaingia ndani ya kanisa. Ai, kasi mhubiri. Mimi sijui unavyovitembelea, sijui, lakini mimi Roho ameniambia niguse neno hili kwa sababu wengi hawapendi tena kuhubiriwa juu ya dhambi. Wengi hawapendi kuhubiriwa kwa ajili ya tabia zao. Na ni neno ambalo limeandikwa ndani ya Biblia, sio mimi. Mimi ninanukulu kwa yale maandiko yanavyoongea. Jamani, tugeuke. Tunapoitwa Wakristo tugeuke. Tunapoitwa Wakristo tugeuke. Hata nchi ina sheria zake, hata na sisi Wakristo tuna sheria zetu. Tusiwe Wakristo wa kinywa tu. Na mimi niitwe ni Mkristo, lakini Mkristo ni yule ambaye anatembelea katika matakwa ya Yesu Kristo, anatembelea katika misingi. Tumepewa amri 10 na unapovunja moja umevunja zote. Na sheria za Kanada nazo unapovunja sheria moja, unapokosea moja, ni problem, ni shida. Na gisi ilivyo hivyo hivyo safari yetu ya kwenda mbinguni, ndugu zangu. Tugeuke. Tuwe Wakristo, tabia zetu zionyeshe Ukristo wa kweli. Mienendo yetu ionyeshe tabia wa Mkristo wa kweli. Chochote tunachokifanya kionyeshe sisi ni Wakristo wa kweli. Walio wengi tusiwe wasindikizi. Walio wengi tusiwe wasindikizi, tuwe wasafiri. Kwa sababu unaposafiri pale utakuwa umefanya yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasinzia, somo linakolea au? Mnasikia?
Ndio.
Wiki ijayo tutaona kama mmesikia. Wiki ijayo ndo tutajua kabisa kama mmelisikia na kulishika. Bwana Yesu asifiwe. Na neno liwe kwangu na kwenu kupitia jina la Yesu Kristo.
Amen.